Hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee, machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba.
Mume wangu, nakujua vizuri sana. Tangu umenioa mpaka leo hii hujawahi kuniibia hata siku hii. Naweka pesa za vikoba humu, naweka pesa za vibati humu, michezo yote ninayocheza hapa kijijini mimi ndio kijumbe. Hujawahi kuniibia mume wangu hata siku moja. Nina hakika kabisa wewe hii pesa hujachukua wewe, hujachukua kabisa, hujachukua. Hata Wema hawezi kuchukua hii pesa kwa sababu hii ni pesa ya shughuli yake, hawezi kuichukua. Lakini hii hila na chuki, choyo, wivu, husda hii imefanyika hapa ili tu kuzalilisha hii ndoa isifanyike, ili tu kuzalilisha huyu mwenzake asiolewe, na hakuna mwingine yeyote, ni huyu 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 huyu.
Punguza jazba. Ogena hawezi kuchukua hizo pesa kwa sababu Ogena haoni, na wakati hizo pesa wewe umeweka, huyo hakuwepo. Kwa nini shutuma zote hizi unampelekea Ogena? Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unavyojua kumtetea, unavyojua kumtetea Ogena, lakini umesahau kabisa kuwa Ogena huyu anapika, Ogena huyu anaosha vyombo, Ogena huyu hajawahi hata siku moja kuambiwa kakata nyanya kakosea akajikata kidole, hata siku hii moja. Akiweka chumvi akachumvi kiusahihi kabisa, hajawahi kukosea. Ukimpa 5,000 aijua, ukimpa 10,000 aijua. Atumia hisia huyu, hakuna yoyote aliyochukua zaidi yake. Baba watu wametoa pesa vizuri, ile pesa baba watu wameitoa ile pesa ili tu biharusi wetu aweze kupata gauni nzuri, tuweze kuifanya harusi nzuri na sisi hapa kijijini tuweze kuonekana. Lakini choyo, wivu, fitina, husuda, huyu yani,
Hapana, hapana, hapana. Mwache, punguza jazba mke wangu, mwache kwanza.
Shangazi, haki ya Mungu tena mimi sijachukua hela yako, sijachukua kweli.
Haki ya Mungu mimi sijachukua hela. Yaani mtoto una roho mbaya wewe. Umechukua tu ile pesa mwenzako asipate gauni la harusi, asifanyiwe shughuli yake vizuri, akafurahi na yeye, ili mradi tu uharibu mambo. Kwa hiyo ndio lengo lako, si ndio?
Mke wangu, kuhusu hiyo chumvi, ni kweli kabisa, anaweza akaweka chumvi, akakata nyanya, akakata kitunguu, akakata na kitu kingine chochote, lakini akiwa amekaa sehemu moja. Hii pesa ulikoweka huyo hakuwepo. Kwa nini leo shutuma zote umletee huyo Ogena kwamba amechukua? Humu ndani tunaishi wengi, shutuma hizi zote umeelekeza kwa huyu. Hiki kitu ndio mimi kinaniumiza kichwa. Sisi tunaona hatuhusiki kwa sababu gani?
Najua uko upande wake siku zote, lakini mama, daraja ukilibomoa ujue kuogelea. Huu mguu huu napotoka hapa naenda kwa mganga aliyechukua pesa ajiandae, na nitafanya kitu utakaonisahau katika maisha yangu yote.
Mama. Ndivyo. Hai pesa kweli imeibiwa. Haumumudani. Ndivyo.
Nataka nijue nani ameiba hiyo pesa.
Kwanza ukawaulize hadi nani aliochukua hii pesa. Habana nikafanya kazi haitakuwa balaa.
Nina uhakika kabisa aliyechukua ni mtoto wangu huyu mmoja mwenye ulemavu wa macho. Kachukua hii hela kwa ajili ya kumkomesha mwenzake. Sasa mimi mganga nataka umfanye awe kichaa, awe chizi kabisa.
ili ajue uwizi mbaya.
Sawa. Hadeda na kusisitiza ukawaulize hadi nani kachukua hii pesa. Sawa, baadaye sije ukanifuata na kilio hapa. Hatotoro hauduka ukachume hawana wandege wayumbayumba hazina baba akabataringa.
Mwanangu, huko inakoendea naona inaendea kugumu sasa. Harusi ishafika. Hapa unavyoniona mwanangu, mimi natoka kwa mganga. Mganga akasema pesa zimeibiwa humo humo ndani.
Humu humu ndani mama.
Ehe, na ndio maana nikasema nikuulize kwanza, maana siku zote dada, jiwe la kupigwa kizani humpiga aliye wako. Haya, niambie, umehusika na hili?
Bila shaka atakuwa akachukua Ogena. Maana mimi siwezi kuchukua zile pesa wakati mimi ndo muolewaji.
Nilikuwa natamani tu kupata jibu lako, lakini najua kabisa kuwa wewe huwezi kuchukua, maana wewe ndio muolewa.
Mama, ungeacha tu yakapita, achana naye apuuzie tu.
Mbona kama unamtetea au mmegawana? Sema nataka kufanya kitu.
Mama, kweli mimi nigawane kabisa na yule, wakati unajua kabisa mimi na yeye ni paka na panya, hatuelewani. Eh? Mama, kama umenichoka. Ah, mama vitu ngeba unakwaza bwana.
Sio hivyo mwanangu, nimesema tu, maana naona unamtetea sana.
Ah, umesema nini wakati umemwambia au amenigaia? Mara wewe sio nini? Yaani una wasiwasi na mimi, yaani una wasiwasi kabisa, unahofia mimi ndo nimechukua zile pesa. Hapo hapo nimegawana naye. Ah.
Naenda kufanya kitu kibaya ujue, ndio maana nilikuwa nakuambia hivyo na kushauri ili nipate jibu mwanangu. Sio, umenielewa?
Sawa. Lakini mama, nikiolewa mimi nitakachoenda kukifanya huko, wewe bwana hatuamini. Si ana maduka mengi yule. Anajua tu atanigawia duka moja. Hakinipa hilo duka, nitazoa kila kitu. Nitamfilisi fyu. Atajuta. Alafu hela zote nakuletea mama yangu. Nataka tubomoe kibanda chetu tujenge bonge la jumba. Na genge na kuwekea.
Nilijua. Na ndio maana nikasema wewe ndio Ogena wao kweli, maana utafanya mambo hapa. Na umeona hiyo siku ya harusi nilivyoipania. Nataka niwaonyeshe kama na mimi naozesha. Wenye kijicho ndani huko lenu hilo.
Shangazi yako kaenda kwa mganga, majibu aliyopewa, pesa imeibiwa ndani, na humu ndani tunaoishi ni sisi tu. Mimi najua wazi we mjomba kuchukua, lakini kukuuliza wajibu wangu, kama umechukua we nipe, mimi tairudisha bila kukutaja.
Mjomba, mimi sijachukua na kamwe haitotokea mimi kuiba. Sio pesa tu hiyo ya harusi, hata ningeona shilingi 200 siwezi kuichukua, kwa sababu mjomba, nikiwa na shida yoyote ile lazima nikwambie wewe.
Ni kweli mjomba, unachozungumza kiko sahihi, na mimi nilikuita kukuuliza ili nijue tu kwamba hii pesa kama umechukua au la. Lakini zaidi ya hapo tusubiri matokeo ya mganga.
Yaani kiukweli hapa nipo nimechanganyikiwa, ni hata sijui nifanyeje. Yaani huko nyumbani kumepamba moto ni hakufai. Mama nimembembeleza we, nimemshauri lakini hataki kusikia. Msimamo wake ni hule hule kwenda kwa mganga. Hivyo nimekuja hapa unipatie zile pesa nizirudishe nyumbani.
Mbona unanichekesha sana? Eh? Alafu ulishaona wapi mwizi analogeka? Kibaya zaidi unajishtukia sana. Unapojishtukia ndo atakufahamu kama wewe pesa umechukua. Tuache hayo. Vipi? Mshikaji hajatuma pesa zingine?
Vipi Faridi, una akili timamu kweli wewe? Yaani ili jambo halijaisha tayari unataka kunisababisha tatizo lingine. Mimi sitaki kukuelewa. Mimi ninachotaka ni hizo pesa nizirudishe nyumbani. Sitaki kingine.
Baby, acha kujishtukia. Hilo ni swala dogo tu. Haya mambo yote yataisha.
Habie hadi mkongwe mshua vyombo, hamshua vyombo hadi wakatini katini, hadi wakipanga, hadi wachuma, hadi wavichuma. Baba haumekuja hadivo, haumewauliza hawatoto.
Ndiyo, nimewauliza wote, kila mmoja amesema hajachukua, lakini mimi hofu yangu ni kwa huyu mlemavu huyu, na hakika kabisa atakuwa yeye ndo amechukua
Kwa hiyo uko tayari hanifanye kazi yangu?
haswa.
Hajamani, hatotakiwa tufanye kazi, hatutendeni kazi. Hawaiona hii, hawaiona. Kamata, hashika, hashika, hawaiona hiyo, hawaiona. Sasa hawatakuwa njia panda. Haukanene marongo yako, hauyu aloiba hii pesa haweje. Hasawa, haukifika utavunja, hautaondoka, hausiangalie nyuma we baba we.
Sawa.
Haya, naona mwenyewe hamajibu.
Yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Tiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba
Kuna nini? Ogena, huyo amepata na nini?
singekubali niteketee. Tiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba
Haya. Umefanikiwa ulichoendea huko?
Ndiyo, nimeshafanya.
singekubali niteketee.
Mambo yamejipa huko.
Umemharibu mtoto.
Hakuna wa kunifuta,
Hivi kwa hiki tulichofanya, upumbavu wetu sisi kijiji kizima hiki watatuelewaje sisi? Eh?
machozi yanitiririka.
Yaani kila mtu atajua kwamba hiki tulichofanya tumefanya kusudi wenyewe kumuumiza mtoto wetu.
Yaani hiyo ndio faida ya wizi. Nimeuliza mimi, umeiba Lakini yeye lengo lake na makusudi ni kwamba aumize mwenzake nafsi yake ili tu harusi ya mwenzake isifanyike. Sasa hiyo ndio dawa. Hakuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Yeye lengo haribu harusi, basi naye kaharibiwa.
Umemuumiza mtoto. Nenda kamuone.
Bwana atajua mwenyewe.
We furahi tu.
Niambia sasa mwanangu, imekuwaje na wewe hukuiba? Kwa nini sasa imekupata wewe? Tindijihoswa na uviazi. Nane.
Hii ndio faida yake sasa. Nilipokuambia umemuumiza mtoto, ulifurahia sana, ukahisi ni Ogena. Shutuma zako zote unamwelekezea Ogena. Ogena ndio mwizi, sijui mtoto huyu anahisi, sijui anaonja, anafanya nini, kila kitu unaongea kuhusu Ogena. Lakini nilikwambia humu ndani tunakaa wanne sisi. Ukasema oh, mume wangu mimi nakujua unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Alafu huyu Wema naye ukamkatalia kabisa kata kata kwamba ana tabia nzuri, umemlea vyema. Leo matokeo yake ndio haya. Unalia nini? Wewe unafikiri kijiji kizima ikiwa tatuelewa vipi? Na ili jambo linajulikana, umepiga kelele mwenyewe, takwenda kwa mganga, takwenda kufanya mimi, tamuona yule kipofu wake. Leo hali hii. Karibu mama. Kila mchuma janga ula na wakwao, ili utalila mwenyewe, mimi najitoa. Hizi analia kama paka sasa. Haya yote umeyataka wewe. Baadaye utaishia kulia hapa. Mimi tena ndo nitakayeumia huko kutafuta pesa kwa ajili ya kumhangaikia huyu.
Kwa nini hukuniambia sasa? Kwa nini hukuniambia? Umenikosea mwanangu, umenikosea.
Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali teketee. Nasema laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali teketee. Hakuna kunifuta,
Oh. Baba Wema, Baba Wema,
Naam.
hakuna kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee.
mume wangu mtoto ametoroka. Nimemtafuta kila sehemu simuoni, kila nilikopita hayupo. Ni muda mrefu sasa hatujamuona, lakini mwenzangu naona kama vile ushughuliki. Kwani wewe Wema wa kwangu peke yangu? Wema si wa kwetu sote? Mbona wewe yani upo kama vile yani kama hujali hivi? Ingekuwa ni Ogena kweli ndio amepata hili tatizo, ungekaa ndani kweli wewe? Ungekuwa saizi wewe ni waheka heka saizi hapa. Lakini Wema humjali wala humthamini wala hujui nini ni nani. Yani mimi hata sijui kuambia.
Mke wangu, umemkomesha mwizi. Mwizi alishaomoka tayari. Ninachotaka kuhangaikia nini? Kusudio lako limeshatimia. Mtoto ameumia, kuumia katoroka, kisha kuwa chizi. Mimi nifanye nini sasa?
Sio kila tabasamu inaonekana yenye furaha, matabasamu mengine ya uchungu. Mume wangu wewe huthamini kabisa. Mume wangu hutambui thamani ya Wema, wala hujui Wema ni nani kwako. Hivi unaweza kunitafutia baba wa Wema? Maana wewe ni mwanamume wa aina gani? Wewe ni mwanamume wa aina gani usijue thamani ya mtoto wako? Mwanangu ameharibikiwa, mwanangu uko kwenye mtihani mgumu. Utaki kunisaidia chochote wala kunisikiliza. Nitafutie basi baba wa Wema yuko wapi? Nakuomba mume wangu, twende hata kwa yule mganga basi tukaongee naye ili aweze kumponya.
Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, Simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee.